Kwa 100%. Kwa hiyo kwangu mimi kuondoka kwake kwa Kipre
Bwana Francis Mwando. Bwana.
Embu
Hebu nini wewe?
mbona mapema sana?
Mwaka huu hapa bwana huu.
Tutarejea kwako hapo, taarifa njema hiyo.
bwana
Nionyeshe kidogo kabla sijafika mbali.
Taarifa njema hiyo.
Oh, Chisano akatiwa simu na Chama.
Ehe.
Sijui nini. Kiko wapi?
uko tayari
Kiko wapi?
Ah.
Kiko wapi?
Hatari.
Hii ni breaking news.
Oh, Chisano kakatiwa simu na Chama.
Haya.
Amjui Chisano kaongea nini na Chama. Haya, Chama huyu hapa ni wa kijani na njano sasa.
Haya. Hebu switcher.
asema tayari.
Hii tayari.
Tayari nini? Wewe si ulikuwa unasema haiwezekani.
Wewe ulikuwa unaanisha.
Sasa mimi nisema hadi asaini.
Hadi
Asaini.
Yaani hapo ndo nimeamini.
Hadi asaini.
umeamini sasa Fancy, taarifa zangu hazina.
Hazina mbambamba.
Hazina kona kona.
Na uzuri zaidi, kesho yake tulimtafuta hapa mtu mmoja kutoka CBC Zambia.
Ndio. Yes, ndio tukazungumza naye.
Akaniambia bwana, na kama ikiwezekana Lutengano afanye jambo, ile sauti tuipate tena hapa ya wiki iliyopita wakati nazungumza na ule Mzambia.
Tuje tuiplay.
Inawezekana.
Alafu sasa
Inawezekana.
Sawa,
tuilete na tuambie na historia ya Chama.
naileta.
Malizia kwanza kumzungumzia Kipre.
Kaka, Chama jambo lake ni kubwa kaka. Unasema nini bwana?
Kwa hiyo Chisano amesinya muda gani?
Bwana, huu mwaka huu.
Ni mwaka mmoja.
Huu mwaka huu.
Mwaka mmoja. Bana msikilizaji, kama unatusikiliza kwa sasa, kuna taarifa ambayo imetufikia hapa.
Ni breaking news.
Wale ambao walikuwa wanauliza vipi kuhusiana na Yanga leo wamesema wataanza kutambulisha. Vipi kuhusiana na Yanga wamesema leo watafanya jambo. Vipi Chama yuko wapi na vipi? Ndio huyo bana, Chama tayari ameshaelekea upande wa pili na
Upande wa pili wapi? Hapa picha kubwa imepostiwa, wameandika Clatous Chota Chama ni mwananchi.
Sasa unafikiri ndio nini hiyo? Upande wa pili huo. Kwani upande wa kwanza si ndio ulikuwepo? Upande wa pili unapokwenda.
Alafu kabla ya thank you yani.
Alafu kuna kitu nilimwambia Lutengano leo asubuhi wakati tunamalizia production. Akasema bwana, unajua leo kuna msiba nini nini. Nikamwambia baba, msiba uko Marekani huu. Huyu mtu bora angekuwa hapa.
Ndio.
Yanga na utambulisho wao wachezaji wanaendelea kama kawaida. Bwana Clatous Chota Chama saa 1 tarehe 1 hii ya mwezi wa 7.
Ase.
Bwana ametambulishwa ni mwananchi.
Du. Tayari. Embu niambie ile kombo ile ya Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, pale pana Stephane Aziz Ki, huko kuna Clatous Chota Chama. Hivi itakuwa ni kombo ya namna gani?
Bwana, yani I say, kocha unajua wakati sasa, unajua wakati mwingine watu huwa wanafikiri ni jambo jepesi. Hakuna kitu kigumu kama kocha kudili na wachezaji wakubwa kwenye timu. Hili ni tatizo ambalo limewakumba makocha wengi. Wakati mwingine inabidi wao ndio waondoke wawapishe wachezaji.
Ndio.
Kwa sababu unakuta wakati mwingine unajua wachezaji wana ego. Yaani wachezaji wenyewe wana ego, yani unajua mkishakuwa mastaa wengi.
Ndio.
Faida ya kuwa kwenye timu kuna mastaa wengi, inachosaidia ni kwamba mnajikuta hakuna kuvimbiana sana, kwa sababu wewe sio star peke yako, wako mastaa wengine. Yaani unaweza ukakaa benchi na timu ikaendelea kushinda.
Ikaenda tu.
Lakini hapo ni mpaka kocha aweze kucontrol hizo ego za wachezaji. Lakini ikitokea kocha ameshindwa kucontrol ego za wachezaji, huwa ni ngumu kukaa na wachezaji wakubwa wenye majina makubwa mastaa kwenye timu moja wakawa wanakusikiliza.
Bado tupo. Anawathibitishia walimwengu kwamba hakuwa amefanya kwa bahati mbaya zile interview zote ambazo umezisikia hapa ya Chama mwenyewe. Lakini kabla ya kuzungumza na Chama pia alitueleza hapa wote pamoja na wasikilizaji. Akasema ngoja mimi nimpigie Chama kaka.
Tena nikampigia live kama hivi hapa.
Wako watu wakadisi sana kule Instagram ambao walikuwa wanatufuatilia live pia YouTube hapo wamedisi sana.
Oh, akasema huyo atakujibu, angejibu vipi hapo? Sasa hawakuelewa, na ni kwa sababu ya ukosefu wa hizo D2. Waswahili wanasema siku hizi ukiwa na D2 ndio unaelewa. Mimi niliwaambia wiki iliyopita na nikasema bwana, kwa nini tuandikie mate? Wino upo, ngoja nimtwangie Chama simu, nikampigia hapa. Alipopokea Chama, watu wakawa na hamu ya kumsikia pale pale aseme ndio.
Ndio, yani haiwezekani.
Sasa Chama ndo kapiga story kidogo, ilipofika swala la bwana, watu wamehemkwa huko wanataka wajue unaenda wapi. Akasema bwana, hilo mimi hapa hatujapanga kulizungumza sasa hivi.
Umeona sasa.
Kesho yake nikazungumza na mwandishi mmoja yuko CBC Zambia, Ndinawe Simpelwe.
Ndinawe.
Bwana yule katika watu wakiasikia hapa maongezi tuliyofanya wiki iliyopita.
Hebu tumsikilize kwanza namna ambavyo Ndinawe Simpelwe amezungumza kutoka Zambia moja kwa moja.
Zambia.
Huyu hapa, tumsikilize kwa makini, tumsikilize kwa makini.
Yes, last time we spoke to him, he said his contract is ending with Simba and they haven't agreed on a new contract yet. So after that, we heard that he's negotiating with Yanga, but they haven't finished the negotiations yet.
So they didn't officially unveil the new registration, isn't it?
Not yet. They haven't done that yet.
But also there are speculation here in Tanzania that he have already signed the 1-year contract with Yanga.
That is possible because the Simba guys are saying Chama refused to agree to a new contract, meaning that he was negotiating with another club. I suspect he has signed with Yanga.
And currently he is in Zambia.
Yes, at the moment he's in Zambia.
I think if you can get him, it might be working very well. But I think also for digital marketing, I don't think if Yanga will allow him to talk about that move. Maybe they want to surprise.
Yes, that's the thing, because last time I tried to ask him, he just said no comment.
Okay.
I think they are waiting for them to finalize everything. That's when they will go public.
And I think the big story is that what you have said, that he refused the new terms for the new contracts with Simba.
With Simba, yes.
I think that's an indicator that he's not going to play for the next season for Simba.
Yeah. Most likely, maybe he wants a better or a bigger contract with Simba, an improved one. Maybe that's why he's hesitating to sign a new one. Likely also Yanga has offered him something better than what he had at Simba. Chances of him joining Yanga are bigger than him staying at Simba.
Kama ambavyo umemsikiza vizuri kabisa Ndinawe Simpelwe kutoka Zambia akizungumza hapo na Chisano JR, na yeye akisema kabisa kile ambacho anaona kuna asilimia kubwa ya Chama kutua Jangwani, na ndio kweli kimekuja kutokea kile kile ambacho mlikuwa mkipiga story hapo, licha ya kuwa watu walizungumza mengi. Nataka kukusikia sasa Chisano JR, wewe binwa unaitazama Yanga ya namna gani? Unaiona Yanga ikifika wapi kunako msimu unaofuata?
Chance ya Yanga kufanya vizuri msimu ujao bado ni kubwa, kwa sababu ukianzia kwenye usajili wenyewe waliofanya kwanza wa Chama lilikuwa ni swala la muda tu. Ukisikiliza mahojiano ambayo niliyafanya wiki iliyopita kuhusiana na usajili wake kwenda Young Africans, lakini huyo Chama anaenda kuongeza nini Young Africans? Viko vitu vingi. Kibiashara atawanufaisha kwenye swala la masuala ya kiufundi uwanjani na kwenye atawanufaisha. Kibiashara Chama anaenda kuwanufaisha kwa sababu watu watakuwa na hamu ya kuiona jezi ya Chama inaonekanaje, jezi ya Yanga, muonekano wa jezi mpya za msimu ujao mwaka 2024-2025 zinaonekanaje. Alafu watu wanatamani kumuona Chama akiwa kwenye uzi wa kijani na njano, kwa sababu hapo picha ambayo ametambulishwa Chama hajavaa jezi ya Young Africans bado. Lakini watu wakimuona amevaa jezi ya Young Africans, kuna watu watahamasika zaidi, na hii inaweza ikawa room ya Young Africans kupata pesa kupitia usajili wa Chama, kwa sababu mashabiki wa Yanga wako ambao watataka kuwakaraisha mashabiki wa Simba kwa kuonyesha tumevaa sasa jezi ya Chama yenye rangi ya njano na kijani.
Ndio. Ndio.
Halafu ukienda kwenye upande wa pili, Yanga wana tamasha lao la wiki ya Mwananchi ambayo watu ndio wanaenda kuwatambulisha hawa wachezaji. Kwa hiyo kibiashara ziko faida nyingi ambazo ingizo la usajili wa Chama limewalipa Young Africans. Kwangu mimi nafikiri baada ya uhamisho wa Chama kukamilika, Young Africans wanaweza wakawa ni timu ambayo kibiashara wanaenda kufanya biashara nzuri sokoni kwa kuuza merchandise za club.
Lakini kiufundi Young Africans wana nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu ubingwa mtetezi wa ligi kuu ya Tanzania na kombe la FA ni Young Africans. Maana yake huyu ndiye ambaye tunampa nafasi ya kwanza kwenda kutetea mataji yake, lakini sasa kuna ongezeko la mchezaji mzuri kwenye timu yake. Unapompata mchezaji mwenye kiwango kikubwa, maana yake unataka kuongeza thamani kwenye kikosi chako kwa kuwa na timu ambayo ina uwezo wa kupata matokeo. Kwa sababu timu ambayo inapata matokeo ni timu ambayo ina mjumuisho wa kuwa na nguvu ya kupata matokeo collective as a team, lakini muwe na wachezaji ambao mmoja mmoja wana uwezo wa kuamua mechi. Tumeona msimu uliomalizika Stephane Aziz Ki alikuwa sehemu ya wachezaji ambao walikuwa wanaamua mechi yeye binafsi. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa hivyo, Pacome Zouzoua alikuwa hivyo, Mudathir Yahya Abbas pia alikuwa hivyo. Sasa hivi ameongezeka Clatous Chota Chama, huyu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua mechi yeye binafsi, mechi inapokuwa nzito. Tumemwona alipokuwa Simba amefanya hivyo mara kadhaa. Kwa hiyo kwenye timu mnapomuongeza mtu kama huyo, matarajio yenu ni makubwa, mnategemea kuna sehemu ambazo timu yenu mlikuwa mnaona mna uhitaji wa kuwa na replacement ya mtu kama Chama, basi ndo mmempata, maana yake mnakwenda kumutilize. Na inawezekana Mwalimu Miguel Gamondi, kwa sababu siamini kama viongozi wa Yanga hawakumshirikisha kocha, which means Gamondi yeye binafsi wakati anamtazama Chama anavyocheza Simba, yeye kuna namna ambavyo anajua ana uwezo wa kumutilize Chama, akawapa vitu vingine vya ziada ambavyo pengine Simba Chama hakuwahi kuviofa, kwa sababu hata system ya uchezaji wa Yanga ni tofauti na Simba.
Ndio.
Huyu Chama ambaye amekwenda Yanga, matarajio ya mashabiki wa Yanga ni kumuona anaenda kuongeza thamani kwenye kikosi, kuisaidia timu kuweza kudeliver. Kwa hiyo maana yake mwalimu wa sasa hivi wa Yanga Miguel Gamondi ana kazi ya kuwaonyesha mashabiki namna ambavyo ana uwezo wa kumutilize Chama, akawapa Yanga kitu ambacho pengine watu wakafeel kwamba hichi kitu kweli tulikuwa tunakikosa, na hata Simba wana uwezo wa kusema hicho mbona sisi Chama alikuwa anatupa. Kwa hiyo sasa Yanga wana uwezo wa kumfanya Chama akatoa vitu ambavyo wengine wanasema mbona hiki Simba alikuwa anakitoa lakini sio kwa kiasi kikubwa. Au mashabiki wa Simba wanaweza wakasema hiki ndicho ambacho sisi Simba alikuwa anatupa Chama. Sasa imagine kile ambacho Chama alikuwa anawapa Simba leo hii kikiongezewa kwenye kikosi cha Yanga ambacho alikuwa anakitoa Stephane Aziz Ki, Pacome, Maxi, Yanga watakuwa kwenye level gani ya ushindani kwenye eneo la ushambuliaji? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Young Africans wamefanya usajili mzuri na watu wanatakiwa waelewe kwenye uhamisho wa hawa wachezaji una uwezekano kabisa ukafanya uhamisho wa mchezaji ambaye kwenye kikosi chako akiingia ana uwezo wa kuja kuongeza kitu cha ziada ambacho wachezaji wengine walikuwa hawana, kwa sababu hutegemei siku zote Stephane Aziz Ki ataamka vile ambavyo wewe umezoea kumuona akicheza. Kuna siku ataamka hayuko kwenye mudi nzuri ya kucheza, hayuko on form. Sasa hivi kwenye timu una Chama ambaye siku ambayo Aziz Ki maybe hajaamka vizuri, Chama yuko on form.
Ndio.
Siku ambayo Aziz Ki yuko on form, Chama naye yuko on form. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri Young Africans usajili kwao umekuwa ni mzuri kwa sababu ni mchezaji ambaye amesha prove kwenye ligi yetu, amewapa Simba vitu vingi na hata kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo mimi nategemea hata matarajio ya mashabiki wa Yanga ni kumuona Chama anaenda kutoa kitu ambacho kina uwezo kikawa aidha kina mchango wa kuifanya Yanga endelee kutawala soka letu la Tanzania kwa kuendelea kuwa mabingwa wa ligi na FA au hata kwenye michuano ya kimataifa.
Nitarejea hapo hapo ulipoweka nukta kabla ya kwenda kutoa shilingi 100,000 ya Chama Clatous Mwamba wa Lusaka. Manake hii ni 100,000 ya Chama Clatous juu ya usajili wake wa Yanga, na nataka Gift Choni wapitishe haraka haraka wasikilizaji kule kwenye kubwa namna gani ambavyo wanaweza wakashiriki nasi wakaenda kuchukua ile shilingi 100,000, huku Chisano ajiandae kuniambia kwamba tutaraji kuiona Simba ikiwa ipo kwenye anguko la namna gani kumkosa Clatous Chota Chama ambaye amehudumu Kwa ubora wa hali ya juu, wapitishe kwanza kule katika kuiwania ile shilingi 100,000.
Kabisa kabisa. Kwa sasa hivi tunatoa 100,000 ya haraka haraka kabla ya kuila 500,000. Ina maana tunatoa, unaweza ukasema ni mtaji kwa wawekezaji wanaelewa vizuri. Kwa hiyo kwa namna ambavyo unaweza ukapata hii 100,000 ni kwenda kwenye menu yako ya malipo. Inaweza ikawa ni Vodacom, Airtel, Tigo. Kwa upande wa Tigo ni nyota 150 nyota 01 alama ya leli. Vodacom ni nyota 150 nyota 00 alama ya leli. Kwa Airtel ni nyota 150 nyota 60 alama ya leli. Kwa Halotel ni nyota 150 nyota 88 alama ya leli. Kisha unakwenda kwenye namba 4 kwa Vodacom, Halotel pamoja na Tigo, ambayo nilipia bill kwenda namba ya kampuni ambayo ni